Mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya sasa anataka ukaguzi wa fedha wa haraka kufanyika kwenye bunge la kaunti ya Kilifi sambamba na wawakilishi wadi. Haya ni kutokana na ujenzi wa jengo la kifahari kwenye kaunti hiyo ambalo kulingana na mbunge huyo litagharimu shilingi bilioni 1. Hata hivyo, spika wa bunge hilo Jimmy Kahindi amepuuzilia mbali matamshi ya Baya huku akisema jengo hilo litagharimu shilingi milioni 400 pekee.
Mluhya amesoma mapema, amelia mapema.
We are at about 25% of the money that, out of the 400 million, we are about 25%. Because you see, the reason why I want to say that this project has really delayed is because money, the way money is released, and you guys are fully aware that money comes at the last minute. As you can see, we are still on the first floor. And in fact, right now, we have money challenges.
So I'm warning Owen Baya, kama wewe unataka kweli kufanya oversight, fanya kule kwa National Assembly. Kuna miradi mingi imepoteza pesa, kuna pesa mingi imeibwa, hatuja kusikia hata siku moja kuongea kuhusu NYS, kuhusu NHIF, kuhusu Galana Kulalu, kuhusu Kenya Pipeline, hatuja kusikia. Lakini umejirudisha chini, unakuja kufanya oversight ya County Assembly ambayo sisi ndio tunafanya.
408 million is the current contract. The second contract that was signed was signed for 408 million. But there was a first contract which was done. Now that first contract expended money. How much was that? And that first contract was signed for 400 million. They are signing another one for 408 million. That's what they have signed. Those other works are going to cost money. How much are the new contracts? How much is the second contract? And how much was the first contract?